Ramadhan, Ramadhan, Ramadhan ya Habib, Ramadhan, Ramadhan ni mwezi wenye kheri, ni mwezi wenye kheri.
Ni mwezi mwema katuletea manani, tutende mema.
Madhehebu ya dini yamekuwa na mchango mkubwa sana katika maendeleo ya nchi hii, lakini hasa swala zima la kulinda maadili ya taifa. Mmekuwa mkitusaidia sana. Serikali inatumia dola, ina mahakama, inayo magereza, lakini ninyi mmekuwa mnatumia njia tofauti ya mafundisho ya Mungu kuwakumbusha waumini wenu. Kwa namna hiyo mmekuwa mkitusaidia sana, na kama ambavyo mmekuwa mkiendelea, na sisi kama serikali hatusiti kushirikiana na ninyi, hasa kwa wilaya ya Chunya, kwa sababu Chunya ni sehemu ya Tanzania na Watanzania wa Chunya wanahitaji kupata mafundisho yaliyo mema na kuenenda kama ambavyo Mwenyezi Mungu anatutarajia. Hali sio nzuri sana. Turudi kwenye maadili ya zamani ya malezi ya watoto. Watoto zamani ilikuwa ni watoto wa jamii nzima, hapa katikati mambo yameharibika. Turudi huko, tulee watoto kama wakwetu wote. Watoto hawa tusipowalea vizuri, tutakuwa na taifa la hovyo. Hapa Chunya tunao umoja wa madhehebu. Mimi natamani sasa umoja huu wa madhehebu utoke kwa umoja wao, uwe na ratiba ya kufanya mihadhara kama ambavyo wenzetu wametangulia kufanya. Utandawazi ni mzuri, lakini utandawazi una mambo mengi yasiyofaa pia. Tunaruhusiwa kwenda kwenye utandawazi kwa sababu teknolojia na mawasiliano yamepanda sana, iko juu. Lakini mle pia kuna mambo ya hovyo mengi ambayo hayatustahili kwa kulingana na mazingira yetu. Tumeona serikali imechukua hatua ya kuzuia watoto chini ya darasa la 4 kwenda kwenye shule za boarding. Najua wamiliki wa shule wengi na wazazi wengi wamelalamika, lakini serikali imeliona hili na ni sababu ya muhimu sana kuondoa utaratibu huo, kwa sababu kwanza tunapunguza mapenzi ya watoto kwa wazazi. Mtoto wa darasa la 4 kurudi chini analelewa na watu ambao sio wazazi wake, anapunguza mapenzi kwa wazazi, anakuwa anamtambua yule ambaye anakaa naye. Na ukumbuke anapoingia darasa la 4 mpaka amalize darasa la 7 ni muda mrefu, anaanza kujenga taratibu mapenzi na wale anaokutana nao shuleni. Ombe sana viongozi wetu wa dini, madhehebu yote mlioko hapa, viongozi wengine wote mliopo, mtusaidie sana kulielimisha hili ili nia ya serikali ieleweke. Maana kuna umri ambao watoto wanajifunza mambo mapya, wanakuwa natamani wajifunze mambo mapya. Sasa atajifunza akiwa na nani? Sasa wengi wanajifunza wakiwa na wasichana wa kazi. Tuombe tu Mungu upate msichana wa kazi anayetusaidia nyumbani, awe na tabia njema. Akiwa na tabia mbovu, tunamtarajia mtoto wako atachukua tabia ile.
Shukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametujalia kuhudhuria katika hadhara hii ya kupata futari ya pamoja na ndugu zetu wa kutoka madhehebu mbalimbali pamoja na wote ambao ni wanachunya na hata wale ambao wametoka sehemu mbalimbali. Ama hakika mimi tu nitoe shukurani za dhati kwa wale walioandaa futari hii, ambaye ni mkuu wa wilaya pamoja na ofisi ya mkurugenzi kama alivyotujulisha Mheshimiwa mkuu wa wilaya. Tunashukuru sana kwa niaba ya Waislamu wa Chunya. Hatuna cha kusema zaidi wala cha kukupa wala cha kukulipa sisi isipokuwa atakulipa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu akujalie na uweze kupata umri mrefu, na insha Allah tukijalia kwa miaka ya mbele kama hii tuweze kushikamana tena katika ibada kama hii.
Pia niwashukuru viongozi wa dini, nimemwona mchungaji pale na wengine ambao sijawaona lakini na imani wapo. Nashukuru kwa mshikamano huu kuja kushiriki nasi kwa ajili ya kupata futari hii.
Na sisi tuko pamoja. Mimi ni mwenyekiti wa jukwaa la Kikristo hapa Chunya na pia ni mjumbe katika kamati ya dini mbalimbali. Kwa hiyo viongozi wengi tunaonana, na niseme wazi tu, mkuu wa wilaya, pasi na shaka tunakuwakilisha vizuri na tuko pamoja na wewe.